Katikati hiyo.
Hi? Vipi?
Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu hatuwezi kuvichagua ama hatupangi ni lini vitokee ni kifo. Lakini pia kifo huja kama ajali, kama ambavyo ajali yenyewe pia huja bila taarifa. Hii imejitokeza kwa Mbosso Khan, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, kunusurika kifo na ajali mbaya akiwa anashoot wimbo wa Basi ambao ni wa Lavalava, ameshirikishwa katika wimbo huo. Amenusurika ajali ya gari kugongwa pamoja na madhara mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine angekuwa mabaya zaidi. Mbosso amenusurika ajali hiyo, lakini ni nini kimesababisha? Kuna kitu ambacho kilitokea wakati video hiyo inashutiwa, na kama nilivyokuonyesha hapo juu, sasa ni kwa reason kwa nini hicho kitu kilitokea na ilikuwaje mpaka Mbosso alinusurika kifo. Nikusihi tu ungana nami sambamba katika video hii kwa kusubscribe hapo, kisha kugonga kengele kwa ajili ya kuturn on notification zote na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapoachiwa hewani, lakini kushare na kucomment hapo chini kwa kila tukio ambalo unahisi kwa namna moja ama nyingine ni vema liwafikie na watu wengine. Mbosso Khan bwana, maarufu kama Mbosso, huyu ni msanii kutoka lebo ya WCB ambaye awali alikuwa anaitwa Malo Mbosso, akitokea kwenye band ambayo ilisumbua sana kipindi cha nyuma, miaka michache nyuma, ilikuwa chini ya Mkubwa Fella ya Moto Band. Kundi hilo awali lilikuwa likiundwa na bwana Mbosso mwenyewe, Aslay Beka, pamoja na bwana Enoch Bella. Sasa Mbosso baadaye, baada ya kundi hilo kuvurugika, ni miongoni mwa watu ambao walibahatika kusainiwa kwenye lebo kubwa zaidi Tanzania, lebo ya WCB. Amekuwa akifanya vizuri na amekuwa kipenzi sana cha wasichana kulingana na nature na mfumo wa uandishi wake, lakini aina ya muziki anaoufanya na mahadhi yake ya muziki anaoufanya tangu ameingia WCB. Lakini si kwa wanawake wa Tanzania tu, Mbosso bado amekuwa na jina kubwa zaidi katika mataifa ya Uarabuni, ambako utaratibu wa Kiislamu huwa unafanyika sana. Sasa Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare nasi story moja ambayo kwa namna moja ama nyingine si njema sana, lakini amejaribu kutufungua na kutuweka wazi kwamba ni mambo gani ambayo huwa yanatokea nyuma ya kazi ambazo wasanii wetu wanazifanya, kwamba tusione tu kitu ni kizuri kimejitokeza, lakini kuna mambo mengi nyuma ambayo yanatokea. Ameshare na sisi ajali ambayo amenusurika Malo Mbosso ama Mbosso Khan wakati wa kushoot video yake ya Basi Tu. Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi, na mnukuu: kuna changamoto nyingi sana tunazipitia kwenye kazi zetu za kushoot kwenye hii video ya Basi Tu. Tukiacha swala la bwana CEO, yani Diamond Platnumz, kusema tubadili idea ya hii baiskeli, akimaanisha baiskeli ambayo alikuwa anainyonga Malo Mbosso kuwa pikipiki, japo tulikuwa tumesha shoot video hiyo ikiwa na baiskeli. Hili tukio pia, akimaanisha tukio la Mbosso kunusurika kugongwa na hiyo gari hapo Toyota Harrier. Tukio hili kipindi tunashuti hii sini, ndugu yangu Mbosso alinusurika ajali kama mnavyoona hapo. Kiukweli Mungu mkubwa anatulinda vijana wake, maana ni mengi tunapitia. Ningependa niwaombe mashabiki zetu kwamba mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kuzisema. Asanteni sana Zoom Extra, asante Director Kenny. Kazi haikuwa rahisi. Basi tu, link in my bio, enjoy good music. Hiyo ni post ambayo ameiweka Lavalava, akionyesha ama akijaribu kutushirikisha kwamba kuna ajali ambayo bwana Mbosso Alinusulika kuipata wakati wanashuti hiyo video ya ngoma ya Lavalava inayoitwa Basi Tu aliyomshirikisha Bwana Mbosso. Comment zimemiminika nyingi sana kupitia ukurasa wa Lavalava, akiwemo Bwana Mbosso mwenyewe ambaye amesema Mungu ni mwema kaka. Lakini pia Bwana Kenny ambaye ni director pia naye akaja kucomment kwamba anashukuru, lakini pia anamshukuru Mungu. Lakini kuna mtu mmoja anasema na Mlalila na Mlaila, yeye alisema hapo Mbosso ndiye aliyekosea, hakuwa anakuwa kama kuna gari nyuma, hakuwa anakuwa kama kuna gari nyuma, hivyo akatoka kwenye chaki kuja kati ya barabara. Haikuwa mwenye gari anajua Mbosso anatembea na chaki. Ghafla Mbosso akahama na kuja upande mwingine. Lakini huyu pia akajibiwa kwamba hata kama huyo Mbosso alihama kwenye upande wa chaki, vipi yeye mwenye gari hakuona mtu mwenye kamera mbele akijua kama kuna tukio linaendelea? Kenny naye akashuka akasema Mungu yunasi. Lakini DJ Choka akasema poleni na kazi, sema kwa Mbosso lazima alijamba kidogo kwa woga. Unajua DJ Khaled miongoni mwa watu ambao pia wanautani sana, lakini ni miongoni mwa experience ambayo Bwana Lavalava ameshare nasi, lakini Mbosso mwenyewe ameachia katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha tukio hilo ambalo walinusulika kugongwa na gari wakati wanashuti video. Lakini mambo ni mengi sana, wengine bado wana comment kwamba hiyo gari aliyokuwa kwenye gari kwa nini hajatuonyesha mpaka mwisho. Huenda pia ni sehemu ya timu ya WCB wameamua ku create attention ili kupush wimbo uende, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akachezea maisha yake kwa staili kama hii, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Lakini nini comment yako juu ya haya ambayo yanaendelea kwa wanamuziki wetu, kwamba mbali na kazi nzuri ambazo huwa tunaziona akituletea, lakini kuna changamoto nyingi pia ambazo wanazipitia zilizoko nyuma ya pazia. Ashukuriwe Mungu, Mbosso bado tunaye, kwa sababu kwenye kiwanda cha Bongo Flava bado tunamhitaji. Lakini ashukuriwe Mungu pia Kenny naye yuko salama katika kiwanda cha Bongo Flava, bado tunamhitaji sana. Shout out kwa wewe ambaye umefuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini kama umeona ni rafiki, share pia comment hapo chini. Usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama kengele itakayokujia. Asante.